Dr. Biteko amesema hayo wakati anazindua maonyesho ya tano ya teknolojia ya uwekezaji kwenye sekta ya madini yaliyofanyika viwanja vya Bomba Mbili mkoani Geita na kuwaonya wachimbaji na wauzaji wa dhahabu kuacha mara moja utoroshaji huo.
Umetoka kwenye utoroshaji wa kubeba dhahabu ukaificha ukaenda kuuza mahali kwingine, umekuja utoroshaji mwingine wa kisayansi, unashusha purity ya dhahabu. Kama dhahabu ina 90%, basi unashusha inakuwa 87%, unaiba 3%. Nataka niwaambieni wanaofanya jambo hili mambo mawili wanayatafuta: wanatafuta jela, wanatafuta umaskini. Sheria ya madini inaeleza dhahiri, mtu yeyote atakayefanya kitendo cha namna hiyo, kwanza madini hayo yaliyofanywa ujanja yatataifishwa pamoja na vyombo vyote vinavyotumika kuyasafirisha, na utakapopelekwa mahakamani utapigwa faini mara tatu ya thamani ya madini hayo.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela anasema kupitia maonyesho hayo wamejiandaa kutoa nafasi kwa wafanyabiashara ambao wapo tayari kuweka miundombinu ya kudumu kwenye viwanja hivyo.
Tumejipanga kuanzia mwakani, tunataka tuweke utaratibu mzuri, wale ambao watataka kuweka miundombinu ya kudumu tuweze kugawa maeneo waweze kuyajenga hapa, ili shughuli za maonyesho zisibaki kufanyika kwa mwaka mmoja peke yake. Tuweze kuwa na shughuli za utangulizi kabla na kuwa na shughuli za maonyesho zinazofanyika mwezi wa 8 au mwezi wa 9.
Baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wanasema waliona umuhimu wa kushiriki ili waweze kutoa elimu kwa wananchi juu ya taasisi zao.
Kwanza serikali imekuja na kuhimiza matumizi ya gesi kwenye magari. Kama unavyoona tayari kuna vituo kadhaa pale Dar es Salaam kama vitatu, na yapo makampuni pia ambayo yanahusika katika kubadilisha magari kuweka mifumo ya gesi kwa maana CNG. Kwa hiyo rai yetu tumekuja kuwaambia wakazi wa kanda ya Ziwa ambao wameshiriki kwenye maonyesho haya kwamba sasa hivi wanaweza wakaweza kubadilisha magari yao yakawa na mifumo yote miwili, mfumo wa gesi na mfumo wa mafuta.
Miradi ambayo tumekuja kuonyesha wananchi wa Geita na mikoa jirani ambao tunaitekeleza hapa katika mkoa wa Geita, ambapo tuna miradi ambayo tunajenga majengo mbalimbali ya ofisi, lakini vile vile tunajenga majengo mbalimbali ya hospitali. Mathalan tuna majengo kama matatu ambayo tumejenga katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, lakini tuna majengo matano ambayo tumejenga katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, na majengo kama sita ambayo tumejenga ya ofisi katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Geita, yakiwemo TANESCO, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
Mariam Shabani, EATV.